Habari yako lakini?
Salama kwema.
Kwema. Uko sawa?
Habari za kwako?
Niko fresh.
Karibu tupo.
Asante. Sijui Lea nimemkuta.
Hapana. Toka ameenda kazini hajarudi.
Ameenda kazini jana.
Na nimejaribu kumpigia simu yake haipatikani.
Kumbe na wewe ndio hivyo.
Ya, na hapa nyumbani hakulala.
Na mimi nimepiga simu zangu zote. Zinapita lakini hapokei. Hadi nimeshindwa kuelewa amekutwa na nini. Nimepita kazini kwake pale, sijamkuta. Nimeambiwa pale hajakuwepo kazini toka jana.
Sijajua sasa shida ni nini kwa kweli. Maana hata mimi Hapana, hapa hajalala.
Lakini amelala hapa? Hajalala hapa.
Yes.
Sasa atakuwa amelala wapi? Amekuambia sehemu ameenda za wapi?
Hapana, kwa sababu hata simu yake haipatikani.
Sawa. Akija mwambie mimi nilikuwepo, lakini ancheki kwenye simu. Kwa sababu haya sio mazoea yake ya kulala nje. Sawa.
Karibu.
Asante.
Safi vipi? Kuna mgeni wako hapa?
Naona karibu.
Asante.
Ya, mimi niko ndani.
Haya. Le.
Abe.
Zatoka jana.
Nzuri.
Umeshinda wapi jana afu umelala wapi?
Mbona maisha ya kufuatiliana hapa John? Haya ni maisha ya kufuatiliana.
Ni haki yangu kujua kwa sababu tambua wewe ni mke wangu mtarajiwa na haijawahi tokea toka tulivyokuja huku wewe kulala nje na hii nyumba.
John, naona sasa unafika mbali. Ndio nimekuambia hivi, nimelala hapa, nilikuwepo kazini, labda wamekudanganya wale uliouliza jana.
Hapo mimi sijakuelewa. Kwa maana mimi jana nimefika kazini kwako, nimeambiwa haupo, haujafika kiufupi. Sawa, nimefika hapa hiyo jana, bi mkubwa hapa kanambia haujafika. Asubuhi nimefika sijakukuta.
Labda mambo yameingiliana wakakudanganya. Mbona nilikuwepo kazini jana?
Le, usitaki kunichanganya kwa sababu dada yako hapa hawezi akadanganya. Sawa, hawezi akadanganya. Kwani yeye anakuwa mtoto mdogo wa kunidanganya mimi? Alikuwa anajua kwamba mimi na wewe tuko kwenye mahusiano kweli? Anaweza kanidanganya?
John, mbona ni kama unakasirika kwa kuongea?
Must nikasirike. Usitake kuniweka hofu na mashaka. Naomba niambie umelala wapi?
Unajua John, mimi ni mwanamke. Sawa? Kuna mambo mengine hautakiwi kufahamu ama kufuatilia sana. Tusifuatiliane kwa neno moja.
Lea. Sawa. Nilichokuwa nakihitaji kwako nijue tu. Niwe na uhakika kwa sababu nimetoka na wewe kijijini, wazazi wakijua kwamba nimekuja na wewe kutafuta walau tupate chochote ili mimi na wewe tukamilishe malengo yetu. Lakini nashangaa kuona unadanganywa, unaenda kazini, kazini hujafika, isitoshe umelala sehemu tofauti na ambapo mimi nazoea. Nimeulizia bi mkubwa, ameniambia hujafika. Isitoshe na kuulizia umeniambia kwamba umelala ndani. Why? Unaweza kaniambiaje lakini?
Halafu nachoka, naomba nikapumzike.
Lea. Lea.
Hebu kwenda.
Udugu vipi saizi? Umetokea wapi? Na hizo kelele kule nje yule mbaba vipi? Shoga yangu.
Shoga yangu, kuliko kunitunzia asili.
Nitaweka siri gani hujaniambia chochote? Yaani mimi nitafanya nini kwa mfano?
Ungejiongeza.
Hapana, wewe umeondoka hapa, umefika simu umezima, mimi nitajiongeza vipi? Ungenitumia kwanza message afu ndio ukazima simu. Hata kama ni wewe, hem sema.
Ndiyo, lakini ungejiongeza.
Najiongeza vipi simu umezima?
Ungejiongeza angalau ukasema nimelala humu.
Alafu isitoshe wewe ni mgeni. Yaani wewe ni mgeni huu mji hujaufahamu bado. Sijui unaelewa? Yaani jaribu kutulia. Umeelewa?
Nitakuja nikwambie, lakini sasa hivi nachoka. Niko hapa chumbani.
Sawa.
Habari za asubuhi. Ndio, niko nyumbani. Wewe ingia tu, mlango uko wazi. Poa. Haya, karibu sana. Brother, vipi?
Poa, mambo.
Shwari sana.
Mwana ndo unaamka basi.
Mwanangu, naamka mapema.
La. Saa ngapi kwani sasa? Wewe ndio umechelewa kuamka.
Na sasa 4 kamili.
Sasa mimi sasa nishatoka mpaka ofisini nishaweka mambo sawa, ndio unaamka sasa hivi.
Mchoko mwanangu.
Vipi? Umeshaondoka?
Ah, kitambo. Sijawahi kuona mwanamke kama huyu. Yaani nimempenda zaidi tokea kijijini.
Okay.
Na isitoshe huyo ndo angekuwa mama mwenye nyumba. Lakini wazazi tu waliingilia kati, wakatuvurugia mapenzi yetu.
Kwa hiyo
Yaani familia yangu haikuhitaji kuoa kwa sababu ya kifamilia, yaani mabifu bifu ya kifamilia, si unaelewa tena.
Kwa hiyo
Kwa sababu tu ya wazazi.
okay. Sasa unajua hii kitu tumeongea wewe kwa niaba yako. Sawa?
Yeah.
Sasa hatujajua kwa upande wa mwanamke ikoje, na yeye ana mawazo au upendo kama ulionao wewe kwake.
Naamini naye anipenda zaidi. Lakini ameniambia sijui ana mchumba, sijui mambo mengine mengine ya ajabu ajabu, rafiki yangu.
Sikia ndugu yangu, angalia wanawake hawatabiriki. Kipindi hicho ni kikubwa sana, lakini uweze elewa, lakini usimwamini sana mwanamke. Kuwa makini sana bro. Sana umenipata.
Du, nakupata.
Kuwa makini sana.
Kijiji chetu kimepamba moto kwa mauaji. Vumilieni wana kijiji, tulieni. Mambo ni mengi kwenye hichi kijiji. Tulieni wana kijiji, tulieni tumombe Mungu. Twende wapi wana kijiji, twende wapi? Twende wapi wana kijiji, twende wapi? Uchawi umeshamiri Zimeshamiri katika kijiji chetu. Wenyekiti, muone hichi kitu kinachoendelea katika kijiji.
Ah, pishi toto ni. Ah, toto la kizungu. Sasa unalingisha. Sasa Fina, maswala yako yote ya uchawi mimi naijua. Jana kwenye yale matambiko mlikuwa mnafanya, niliwaona. Ah, afu ndio kucheza tu na kizungu. Ulikuwa hivi. Ngoja. Sasa unatikisa huko. Unanimaanisha mimi. Sasa Fina, nikwambie kitu. Mimi Samboi, toto la mchaa. Eh? Haujui si kujiroga mimi. Haujui. Sasa siri zote mimi najua. Mwanangu wewe, au familia. Najua siri zenu zote. Sawa. Wewe ni mchawi.
Sikia nikwambie wewe mtoto.
Ah, mwenye jina langu eti asi. Wanafurahisha.
Kwenye hichi kijiji usinizoee kama hawa watu wengine ambao ushawazoea wewe.
Yeah.
Mimi ni mtu tofauti sana. Tena ukiendelea kunizoea nitakachokufanyia wewe au utakaosahau kwenye maisha yako.
Asi. Sasa wewe ngoja nikwambie. Wewe ni mchumba tu, wewe ni hapa tu. Hapa tu. Unarudisha unaigongea hapa tu. Sawa? Yaani hapa tu. Wauni wanasema sisi wauni wa Samboi wa kita. Sawa? Hebu pita. Halo. Halo, tikisa. Hebu mtoto wa kizungu, I love you.
E Mungu Baba, tusaidie kwenye kijiji chetu, utuone yanayotukumba kwenye kijiji chetu. Hapo mwanzo tulikuwa na upendo wa kudumu, ushirikina haukuwepo katika kijiji chetu. Haya yote yametoka wapi katika kijiji chetu? Ushirikina, uchawi vimetoka wapi jamani?
Kama nilivyokuambia, aisee, huyo jamaa kweli amenishangaza. Juu sijawahi kuona mwanaume kabisa mambo ya ndani anakuja kuyaleta hadharani mpaka sisi wote tumshauri kitu gani? Si usenge huo.
Sikia bosi, yule jamaa haina haja kumshangaa. Mapenzi yanauma sana. Ameumia. Kwa hiyo inabidi aongee ukweli wake. Kwa hiyo kuna vitu vingine inabidi tumuelewe.
Mwanangu, unajua mimi nimeumia kiasi gani kusikia taarifa zake?
Halafu kuna jambo lingine. Jambo lingine ni hili. John amenifuata nyumbani.
Yeah. Naam.
Ameniambia muda sasa umetimia. Ni lazima turudi kijijini.
Sasa shemu, ni kwa sababu gani sasa mnaamua kurudi kijijini?
Ndiyo shehe.
Na unasema malengo yake yameshatimia. Kwani alikuwa na malengo gani au mlikuwa mna shughuli gani hapa mjini?
I say, ndio maana nimekuambia huyu jamaa sio mwema, sio mwema kabisa. Na hivi ametoa shilingi ngapi nimrudishie? Naweza kubali kabisa urudi kijijini?
Cha kwanza tulikubaliana na familia. Na endapo naweza nikampinga yeye John, nitakuwa nimepingana na familia. Kwa hiyo siwezi nikapingana na familia.
Hivi Lea, unanifikiriaje? Unajua nitajisikiaje kipindi unaenda kuishi na mwanaume mwingine na wakati mimi nipo ambaye nakupenda?
Sitamzalia mtoto hata siku moja.
Unamaanisha?
Justin wangu,
Yeah.
na mimi nakupenda sana na nakuhakikishia shemeji,
Bila shemeji.
ninalapa mbele yako, sitakaa nimzalie huyo mwanaume. Nitajitahidi, nitahakikisha, nitapambana nizae na Justin wangu.
Una uhakika unaniahidi cha ukweli?
Nina uhakika shemeji, nina uhakika.
Una uhakika? Boss,
Naam.
mimi nimemuelewa shemeji vizuri. Nimemuelewa vizuri sana. Anakupenda. Kwa hiyo nadhani hamna kitakachoharibika.
Halafu masaa yanaenda, naona ni jioni sasa. Nilikuwa nataka niwaage, asije kurudi tena kunitafuta, maana nilipokea huko.
Na usitoke kwenda kijijini bila kunitaarifu kwa sababu kuna zawadi yako ambayo nakuandalia.
Usijali shemeji, bye.
Shemeji, karibu tena shemeji.
Asante,
Karibu tena.
Aisee, sikutoi.
usijali.
Haya.
Shemeji wasalimie bana.
Haya, zimefika.
Nini tena boss? Shida nini? Mbona kila kitu kiko wazi? Eh?
Aisee, siamini macho yangu. Siamini, siamini macho yangu.
Sikiliza boss nikwambie.
Nimefika.
Samahani nimekukatisha samahani. Ila ngoja nikwambie kitu kimoja. Unasikia boss? Shemeji ameongea ukweli. Shemeji ameongea ukweli kabisa. Ila wewe sasa kwa kitu unataka kumchanganya. Si unaona mpaka mkoba amesahau.
Du, kasahau ndio.
Kwa hiyo sasa hapa anyway, tunaweza tukampatia hata kesho.
Yeah. Hamna no.
Ila sasa cha muhimu iko hivi, ushauri wangu, kwa sababu aenda kijijini na yule bwana mdogo hana hela kwanza, sawa, hajakamilisha malengo, anajua tu ameenda kwa kurupuka kwa sababu anataka kuoa. Kwa nini mimi na yeye tusiende kijijini?
Yeah. Hiyo nayo wazo. Lakini unatambua kampuni inatutegemea mimi na wewe. Ni vigumu sana nisafiri na wewe, tutaachia nani kampuni?
Hilo ni lenyewe ni wazo.
Kwa hiyo cha muhimu haina shida. Mimi nitabaki kusimamia mambo mengine. Kwa hiyo wewe cha muhimu ukienda kule, yaani kule ukienda kuwa mtulivu, kwa sababu unajua nini ambacho umekifuata. Kule sisi nguzo yetu sisi ni mwanamke.